Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pengine tukashuhudia pambano kubwa ambalo likafanyika pale Iringa, pambano ambalo litakuwa limefanywa na Ibrahim Class, yeye kuwaburudisha mashabiki zake, ameweza kuwaahidi kwamba atapeleka pambano pale Iringa. Sasa huenda ikawa ndio fight yake inayofuata, akapeleka pale Iringa, tukashuhudia mkali huyo kupiga mawe tu ulingoni, akapanda ulingoni au la. Na hayo mambo yamekuja baada ya Ibra Class kujiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha bidhaa na akiwa anakaribisha ndugu zake, ndugu jamaa na marafiki kuweza kuunga mkono jitihada za ile bidhaa ambayo ameweza kuionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti alikuwa amevalia mavazi meusi, suruali nyeusi, t-shirt nyeusi, kiatu cheupe na chini akawa ameweka begi nyeusi ambayo ina chata ya Puma. Na ujumbe wa ile picha ambayo ameweza kuiweka mtandaoni akawa ameandika akasema, kazi kazi ndugu zangu, niwatakie siku njema, ukitaka kupendeza karibu Just Fit upate Puma mnyama imenyooka. Ndio akawa ameweza kuandika ujumbe huo. Sasa kupitia ile posti ambayo ameweza kuiweka wakati akiwa anaonesha nia ya kuweza kuitangaza ile bidhaa kupitia ile kampuni ambayo ameweka pale Just Fit, kwenye comment waja wakaja, mmoja akawa amejaribu kucomment akasema, King Mawe Iringa finest, we proud of you brother, tuletee pambano Iringa mzee. Akawa ameweza kucomment ujumbe huo, naye akashuka pale chini akasema msijali. Kwa hiyo sasa kwenye comment kama hii tafsiri yake ni kwamba huenda naye akafikiria kupeleka pambano Iringa na tukaweza kushuhudia fight kubwa tu akiifanya kule. Kwa hiyo sasa sisi tunasubiri kuona je, majibu haya ya usijali yanaweza akafanikiwa au la. Lakini baada ya kuposti ile post pia alikuja kucomment Twaha Kiduku, bondia huyu kutoka pale Morogoro, akawa amejaribu kuweka vi-emoji vya moto kwamba mambo yako vizuri, huku akitag msemo wa show show. Ibra Class akashuka pale akasema nakuja, afu akasema karibu. Huyu mwingine akashuka akasema undugu wangu mimi dogo langu lenye class zake Ibrahim Class, akawa amemtagi pale na watu wakawa wanazidi kuonesha shout kwamba wanakubali kile ambacho anakifanya. Huyu mwingine akashuka, huna baya fundi wa ngumi duniani Ibra Mawe. Huyu akawa ameandika ujumbe wake huo, akashuka pale akasema asante sana kaka. Akaja tena mwingine akaandika class Mawe, akaweka alama ya moto, akashuka pale akajibu akasema, naye akajibu vialama vya moto. Huyu mwingine akasema nataka t-shirt yako champion, akamwambia kwamba zimeisha, zikitoka nitakwambia. Akawa amejaribu kuandika ujumbe huo. Mwingine akasema umewaka, akawa amempongeza, akashuka pale Ibra Class akajibu akasema namshukuru Mungu. Huyu mwingine akasema champion wa Tanzania Ibra Class, tunakuamini sana kijana wetu. Akashuka pale akasema asante sana. Na wengine wakawa wengi wamejaribu kuonesha mapenzi yao ya dhati kwa kile ambacho anakifanya Ibra Class akiwa ulingoni. Wakati huo watu wakitamani kuona pambano linafanyika Iringa pale. Je, mambo yatakuwa hivyo au la? Lakini ukiachana na hiyo, rekodi za Ibrahim Class kwa sasa ameweza kushinda mapambano 29, amepoteza mapambano 6, hajatoa sare pambano hata moja, na pambano lake la mwisho alipata ushindi ni lile pambano ambalo lilipigwa tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 dhidi ya bondia Ndodana Nkuba. Mwaka 2022 alifanikiwa kufanya mapambano mawili ambayo yote aliweza kushinda, na pambano lake la mwezi wa 9 tarehe 30 alipanda ulingoni dhidi ya Pina ambaye ni Gustavo Pina huyu, na aliweza kushinda kwa KO. Lakini pia alipanda ulingoni dhidi ya Peter Pamben, aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point. Kidunia yuko nafasi ya 62 kati ya mabondia 1603. Nchini Tanzania yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 71 kwenye division ya Super Father. Yeye amejikusanyia raundi 208 mpaka hivi sasa na ana asilimia 38.24 ya KOs. Mtanzania ambaye anapiga style ya Orthodox, makazi yake Dar es Salaam, lakini pia hata kuzaliwa kwa mujibu wa BoxRec anaonekana ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wadau wanataka apeleke pambano Iringa. Ndiyo comment ambayo aliweza kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya yeye kuachia picha yake akiwa anaonyesha bidhaa ya Puma. Je, unaona maoni gani? Na ulikuwa unatamani Ibra Class kama anapanda ulingoni hivi karibuni apande na bondia gani na ilo pambano lifanyike mkoa gani? Dondosha comment yako hapo chini. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.